Tumepata fursa ya kutazama kama ulivyosema mradi mkubwa wa kimkakati unaoshirikisha mataifa mawili, Uganda na Tanzania, mradi wa bomba la mafuta. Na moja kwa moja niko na mratibu wa mradi huu kwa upande wa Tanzania, Asiadi Mrutu, kuzungumzia hali ya mradi. Asiadi, tuambie hali yenyewe ya mradi, utekelezaji ukoje hivi sasa?
Kwa sasa mradi unaendelea vizuri, tuko asilimia 45.5 kuanzia Uganda mpaka Tanzania. Na hapa leo tuko kwenye eneo la pump station namba 4 ambacho ni kituo kitakachosukuma mafuta kuelekea Chongoleani. Na mpaka sasa mradi umekuwa na mafanikio makubwa kwa upande wa Tanzania, hasa umetoa nafasi za ajira. Mpaka sasa Watanzania 7854 wameajiriwa, lakini kwenye kituo hiki peke yake kuna Watanzania takribani 400. Lakini upande wa mapato tayari huduma na bidhaa mbalimbali zimeweza kununuliwa na mradi ndani ya nchi, ambapo mpaka sasa takriban bilioni 800 zimeweza kuingia kwenye uchumi na mzunguko kwa ujumla wa wafanyabiashara. Kwa hiyo mradi unaendelea na utekelezaji. Lakini masuala ya fidia tumeshakamilisha kwa asilimia 99.2, na kati ya wananchi 9927 tumebakisha tu wananchi 69, na hao bado tunaendelea kuhakikisha wanakamilisha taratibu, ikiwemo waliokuwa hawaonekani. Tunaendelea kushirikiana na serikali za vijiji, wilaya ili kuhakikisha wanapatikana na kulipwa fidia. Lakini waliokuwa bado hawajakamilisha taratibu za mirathi, tunaendelea kuhakikisha wanakamilisha ule utaratibu ili waweze kupokea fidia. Lakini serikali pia imeendelea kutekeleza wajibu wake kwenye mradi, kutoa support. Serikali ya awamu ya sita mpaka sasa takriban shilingi trilioni 1 zimeenda kwenye mradi ili kusapoti shughuli unazoziona nyuma yangu. Kwa hiyo ujenzi unaendelea, tuko kwa muda uliopangwa na tutahakikisha mradi unakamilika kwa muda ule uliopangwa.